بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ukiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Jawami'u al-Akhbar للإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia hadithi ya tatu. قال الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله عن تميم الداري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قالوا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. تميم الداري راوي هذا الحديث رضي الله عنه ليس له في صحيح الإمام مسلم حديث يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا هذا الحديث. تميم الداري رضي الله عنه mpokezi wa hadithi hii, sahaba huyu hana katika Sahih Muslim hadithi isipokuwa hii peke yake. Katika Sahih Muslim hadithi iliyopokelewa kutoka kwa huyu sahaba ni hii moja peke yake. وليس له في صحيح البخاري شيء من الأحاديث. Na huyu sahaba haikupokelewa katika Sahih al-Bukhari hadithi yoyote katika hadith alizozipokea. Na kuna hadithi katika Sahih Muslim inayojulikana kama hadithul Jassasa, ambayo Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu na wenzake walipotea katika hali ya safari yao baharini, wakafika katika jazira island, wakashuka kwenye sehemu kama ile. Akaeleza makutano yake na ad-Dajjal na yule mnyama aliyekuwa akizungumza. Ni kisa maarufu kiko katika Sahih Muslim. Kisa hiki hakihesabiki kuwa ni hadith ya Tamim ad-Dari, ndio maana ikataja kuwa hadithi yake ni moja. Kwa nini? Alaysa mimma rawahu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, si hadithi ambayo ameipokea yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yarwihi anhu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepokea kutoka kwa huyu sahaba. Mtume sallallahu amepokea tukio hili kutoka kwa nani? Kwa Tamim ad-Dari. Kwa hivyo hadithi si ya nani? Si ya Tamim ad-Dari. فهو من رواية الأكابر عن الأصاغر عند أهل العلم.
Katika riwaya ya wakubwa kupokea kwa wadogo, sababu ni sahaba na Mtume sallama amepokea kutoka kwake. Kwa hii haikuhesabiwa kuwa ni katika hadithi za Tamim ad-Dari kwa sababu hakupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, yani aadaha thalathan. Ukiangalia katika hii riwaya utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi amerejelea maneno haya mara ngapi? Tatu. وهذا التكرار ليس في صحيح مسلم. Lakini hadithi hii kwa mapokezi haya ya kurejelea mara tatu haiko katika sahih Muslim. والمؤلف رحمه الله تعالى قلد النووي في عزوه لمسلم مكررا، وإنما التكرار ثابت عند غير مسلم. المؤلف رحمه الله أقلد الإمام النووي ambaye pia yeye katika al-Arba'un an-Nawawiyya ametaja mfano wa maneno haya. Takrar, kule kurejelea mara tatu imethubutu, lakini si katika nini? Sahih Muslim. Imethubutu katika Sunan Abi Dawud, kadhalika Musnad al-Imam Ahmad, kadhalika عند Ibn Hibban na wengineo, lakini sio katika Sahih Muslim. Na صنيع المؤلف رحمه الله تعالى هنا، صنيع النووي قبله، غير دقيقين عند الذين ينشدون الدقة في العزو والتأليف. Kwa wale wanaovioni ambao hutangaza watu kuwa na diqa katika kuandika, wamekosoa mfumo kama huu. لأن التكرار ليس في صحيح مسلم كما سلف، فكيف يقال رواه مسلم؟ Sababu kurejelea huko mara tatu hakuko katika Sahih Muslim, huwezi kusema kuwa rawahu Muslim. Kwa mfano kama hadithi hii usawa ilikuwa azu irejee kwa wale wengine waliopokelea hadithi hii kwa lafdhi ya kurejelea ad-dinu nasiha mara ngapi? Mara tatu. Na wanaovyuoni wana maneno katika masala haya, ingawa mithlu hadha yanbaghi an yujtanab, bora mtu ajiepushe na jambo kama hili, sababu hata wale wanaovyuoni wa hadithi ambao wamejuzisha kupokea hadithi bil maana, kupokea hadithi bil maana, nao ni jumhur almuhaddithin, ajazuha min alhifdh, wamejuzisha hilo jambo kwa hifdh, yani mtu akiwa azungumza ile hadith kwa hifdh. Amma min alkutub almudawwana fala tajuzu riwayatuha bil maana. Ama mtu yuandika sababu ana nafasi, alusul al-lafz mutayassar, aweza kurejea katika vitabu akaangalia akanukuu, katika lafzi haina neno, lakini katika kuandika au la mtu ajiepushe na jambo kama hili. طيب، الدين النصيحة. الدين hapa ikaja alif na lam ambao ni jinsia, fayadkhulu fiha jami'u ad-din, dini yote yaingia hapa ndani. والنصيحة فعيلة من النصح وهو التخليص, kutakasa kitu kikawa kisafi. Taqulu nasahtu al-asala idha khallastahu min ash-shawaib. Lineno hutumika kusema nasahtu al-asala, bimaana umeisafisha ile asali kutokamana na uchafu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hili neno an-nasiha. Wanawavyuoni wasema la tujadu kalima wahida yu'abbaru biha an maqsud alhadith ghayru hadhihi alkalima. Hakuna kalima moja ambayo ikitajwa itakuwa yale malengo yote katika mazungumzo yameeleweka isipokuwa hii kalima peke yake, an-nasiha. Wa alaykum salam. فهي جامعة لجميع خصال الدين وأنواع النصح. Nasiha ndani yake imekusanya kila jambo la dini, kila aina ya nusha. Kadhalika wa jamii almansuhin, na wote wanaopewa nasaha waingie hapa ndani, kama ilivyotajwa katika kalima ya falah. Ukisikia katika adhana hayya ala alfalah, neno alfalah, la yujadu shay'un yajma'u khayray ad-dunya wal akhirah mithlu kalimat alfalah. Hakuna kalima ambayo yakusanya khairi ya dunia na akhira kama mfano wa kalima ya alfalah. Masahaba walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ad-dinu an-nasiha, qalu liman ya rasul Allah? فهذه عادة الصحابة رضي الله عنهم، يبادرون بالسؤال عما يشكل عليهم. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Jambo lolote ambalo lilikuwa ni mushkila kwa wao kulifahamu, walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasualuhum yadullu ala hirsihim ala alkhair. Na masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya wazi ya kuonyesha pupa waliokuwa nayo juu ya jambo la khairi. Tizama leo sisi tulivyo. Utapata wengi katika watu jambo katika mambo ya dini yanayomuhusu sana, pengine katika ibada yake, ukamwona mtu la yasal, haulizi juu ya lile jambo, ama jambo ambalo atakafahamu maana yake haulizi, na ni katika dini, wala haulizi namna gani latekelezwa lile jambo. Lakini lau kama kwa mfano sasa hivi tuzungumzie, baada ya swala kumeanza darsa, mtu akisikia kuzungumzwa masala yanayofungamana na swala, nani ambaye hayamuhusu masala ya swala, asikiliza kidogo hivi, atamani akae, lakini wacha kidogo nikimbie mahali, na pengine hakuna umuhimu hivyo pale napokimbilia. Ukamwona yuwatoka na roho yake baridi kwa ameondoka na habari hana, na yale masala pengine yametajwa hajui jawabu lake nini, yuenda tu, roho yake baridi kabisa, kinyume na alivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini niwape siri, lau kama imamu siku moja atatoa salamu msikitini, kisha simame aseme kuna biashara mpya imezuka ina faida kweli kweli Waislamu hiyo, nisikilizeni vizuri, hiyo hukosi faida. Wallahi asimame hata mtu mmoja na hapa yamini, wala ukaffir an hadha al-yamin. Lau kama mtu atasimama aseme subirini, kuna biashara sasa hivi, na kila mtu hapa atapewa mtaji akiwa atakubali kuifanya biashara. Kwa hivyo sikilizeni, hii biashara muhimu sana Waislamu, na hii lazima hii tuhakikisha kuwa utapata faida tu wewe, kama na uhakika kabisa. Hakubanduki mtu pale, wallahi rabbi, hakuna mtu atabanduka. Jamaa watakaa pale, si tulabu ilmi, si awamu, wote watabaki pale. Na akimaliza kuzungumza mikono itakuwa juu. Alafu hicho kiduka utakifungua wapi? Yani itakuwa ni maswali baada ya maswali, si ndivyo wanavyofanya?
Kwa sababu ni dunia, wana hirs na dunia kupita mipaka. Wallahu musta'an. Na ukitizama dhahiri ya hii lafaz, qalu liman ya rasul Allah, utakuta ni kama kuna itbaq as-sahaba alhadirin ala al-istifsar, ni kama kwa pamoja waliuliza ile swali, au mmoja aliuliza lakini waliobaki wako katika hukumu ya yule aliyezungumza, sababu wote wanataka kujua kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa hili swali akasema qala lillahi lillahi. الأصل في النصيحة العرفية أن مردودها وفائدتها للمنصوح له. أصل katika nasiha kwenye urf ni kuwa anayefaidika katika nasiha ni yule anayepewa nini? Anayepewa nasiha. Mtu akikupa nasiha, wewe unayepewa nasiha ndio unayefanya nini? Unayefaidika. Lakini idha kanat an-nasiha lillahi kana aiduha wa faidatuha lin-nasih. Nasiha ikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faida yake hairejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali yarejea kwa nani? Kwa yule mja. Wallahu jalla wa ala ghaniyun al-ghina al-mutlaq an af'ali ibadihi wa ta'atihim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji kivyovyote vile taa ya waja wake, ana haja nayo subhanahu wa ta'ala. فالنصيحة لله إذن، نصيحة الله سبحانه وتعالى نيني؟ اعتقاد أنه الرب الخالق الرازق المدبر المحيي المميت، توحيد الربوبية، وأنه المستحق للعبادة بجميع أضربها وصنوفها. نكو الله سبحانه وتعالى ndiye anastahiki ibada kwa namna yake yote. Kila ibada anastahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وأنه لا يجوز أن يصرف شيء من أنواعها لغيره. Kuitakidi kuwa haijuzu kupeleka sehemu yoyote katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada. واعتقاد إثبات ما أثبته الله جل وعلا لنفسه من أسماء الجلال ونعوت الجمال والكمال من الأسماء الحسنى والصفات العلى، توحيد الأسماء والصفات. Kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, kuitakidi yale majina kwa sababu amejithibitishia nafsi yake na sifa nzuri kama alivyojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, na aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka yeye kuabudiwa. Ibada ziambatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo faida ya nasiha hii yarejea kwa nani? Kwa yule mja anayetekeleza nasaha kama hii. Mfano wake ni kama inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Tayib, ni biashara Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya na waumini, lakini waonaje wewe wafanya biashara kisha yule anayenunua yule faida yake yote akupa wewe, ambapo ni anunue yeye, lakini wewe wauza kwa ajili ya kufaidika we mwenyewe. Allah hana haja na chochote katika nini, katika amali za wanadamu. Kwa hivyo nasiha kwa Allah subhanahu wa ta'ala faida yake yarejea kwa huyo mja.
Walikitabihi wa huwa alquran المحفوظ بين الدفتين من الزيادة والنقصان. Quran hii tukufu ambayo imehifadhiwa katika hiki kitabu, imehifadhiwa kutokamana na ziada, hakuna anayeweza kuongeza chochote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia imehifadhiwa kutokamana na upungufu. Kadhalika taudu faidatu an-nasiha likitabillahi linnasih, kadhalika faida ya nasiha kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala yarejea kwa yule mja anayekuwa na nasiha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. والنصيحة لكتاب الله تعظيمه وقراءته على الوجه المأمور به بالتدبر والترتيل وحفظه والعمل به وعدم مخالفته وهجرانه. نصيحة كتاب الله سبحانه وتعالى mwanzo kabisa ni kukiadhimisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma kwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kukisoma, kwa kukizingatia na kukitendea kazi na kutokikhalifu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yu'taqada annahu kalamu Allah, na kuitakidi kuwa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna fadlahu ala sa'iri al-kalam kafadli Allah ala khalqihi. Fadla ya Quran juu ya mengineyo katika maneno ya viumbe ni kama fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Hii Quran ambayo wengi kati yetu sisi leo tumeigura, na kila mmoja aweza kujitizama nafsi yake, muamala aliyokuwa nao na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiki kitabu Quran jambo lake ni adhim, na thawabu zinazopatikana katika kusoma hiki kitabu ni nyingi mno. Falharfu bi'ashri hasanat ila 700 dhif, kila herufi moja mema 10 mpaka mara 600 au 700, mpaka mara 700 adhaaf kwa herufi moja peke yake. Tizama ni thawabu kiasi gani atapata anayesoma safha moja ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika ngapi yachukua kwa mtu kusoma juzuu nzima? Kwa yule anayefahamu kusoma Quran, dakika 20 peke yake asoma juzuu nzima. Bimaana katika lisali moja akiweka mtu katika maisha yake kila siku aweza kusoma juzuu 3 kila siku. Lakini wengi kati yetu sisi khairi kama hii tumeikosa. Sallallahu alaihi wasallam. Na dalili za fadhila ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, jambo ambalo lifichiki kwa talib al-ilm. Qawluhu wa li rasulihi, ar-rasul an-nabi al-mustafa al-imam al-qudwa al-mujtaba sallallahu alayhi wasallam. Anayekusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. والنصيحة له تكون بتعظيمه وتوقيره وتعزيره والاقتداء والاتساء به والائتمار بأوامره واجتناب نواهيه. Na nasiha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumaadhimisha na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuiga na kumfuata Mtume Muhammad sallama maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Qala Allah Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo wataka wa kumuiga unaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ومن تعظيمه صلى الله عليه وسلم تعظيم سنته وتعليمها وتعلمها والعمل بها والذب عنها والانتصار لها والرد على كل من يتطاول عليها. Katika kuadhimisha au kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujifunza sunna za Mtume sallam, kuzifunza kwa watu, kuzitendea kazi, kuzitetea sunna za Mtume sallam na kuzinusuru, na kumrudi kila anayenyosha ulimi wake dhidi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akinyosha ulimi kati, ndio utakuwa kweli wa maadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu asifanye tasahul katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa msemo ambao umezoeleka sana katika mujtamaa, hii ni sunna tu. Kwa mfano, tizama katika masala ya ndevu, wengine wakaenda kuwa imethubutu Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa akishika zile ndevu kisha akikata. Kwa hivyo yajuzu kushika zile ndevu kisha kukata huku chini. Ikawa masala ni akhadh wa rad baina talabat al-ilm. Tuseme ni kweli kwa masala haya, na bila shaka imethubutu yako kwa namna hiyo, lakini hebu turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, alifanya hivyo? خلاص اقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mujarrab makasi ikianza kugusa hizo ndevu, kinachofuata ni kijembe. Wallahi rabbi, mujarrab. Angalieni wale maduati ambao walikuwa wakiweka ndevu, wakaona wakivutwa na mavideo sura zao zitakuwa mbaya, wakaanza kupunguza, wakapunguza, mwisho wengine mpaka sura zao zikabadilika, sura imekuwa mbovu baada ya kuwa ilikuwa na nuru ilivyokuwa na ndevu. Wangapi? Mujarrad. Anza na makasi, utashika juu, utakata chini, mwisho utashika chini, utakata juu, pole pole tu kwa namna hii. Warabbi wa hakadha. Usifanye tasahul na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika watu wanatasahul sana, kwamba sunna tu, sunna tu ya akhi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usidharau chochote. Ikiwa huwezi kufanya basi nyamaza, muombe Allah akuwezeshe, lakini usiwe utatupa maneno dhidi ya yule anayefuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio mmoja katika salaf kaingia katika mmoja katika khulafa wa zama hizo, ikiwa kanzu yake ni nisfu saq, akaambiwa na yule kiongozi, ma hadha libasu shuhra. Avaa libasu shuhra, maana watu hawavai hivi, wewe ndio unakuona wavaa nguo fupi kiasi kidogo kushusha chini. Sema wallahi antum shahartumuna, nyinyi ndiyo mmetufanya sisi tuonekane tuvaa nini, libasu shuhra. Si hivi ndivyo alivyokuwa Mtume salama akivaa? Naam. Kwa nini hamumwigi Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo usifanye tasahul katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Na huwezi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam haqiqatul iqtida illa biidamati an-nadhari fi sunnatihi, udumishe kutizama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa siratihi, usome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uangalie shamail an-nabi sallallahu alaihi wasallam, usome miujiza aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na alama za utume wake. Wengi katika watu utakuta katika nyoyo zao hakuna taadhima ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakikana. Ahisi aswa ndani ya moyo wake haadhimishi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakikana. Na sababu kubwa al-bu'd an sunna, mtu yuko mbali kabisa na sunna. Alafu washangazwa Sheikh, eti khurafi, hamsomi Mtume sallama na sunna zake wala hamfuati Mtume sallam, kisha mnyoshee kidole mtu wa sunna ambaye kila siku amsoma Mtume sallama na sunna zake na kumfuata, sababu yule hampendi Mtume. Na yeye ukishaisha ule msimu wa Maulidi arudi kule kule kama kawaida tu. Mlaji marungi mkubwa yeye, musbil hiliq lilihya, tariku sala, pengine mabaku mabaku, swala zingine apata zingine apati, yuko mbali kabisa na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti yeye pia hana haya, amnyoshea mwenzake kidole asema yule ampendi Mtume. Allahu musta'an. Hani mambo ya kwa ahlul bid'ah. Na lau kama wangelikuwa watu kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasingefanya dharau na maneno ya kutupa dhidi ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهو صلى الله عليه وسلم سيد البشر وأفضل الخلق وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم. Sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi mno, na ni juu yetu kuzisoma ili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na nusus zilizokuja kutuamrisha kumaadhimisha Mtume sallam, la yajuzu bihal an yusrafa lahu haqqun min huquqi Allah jalla wa ala, haijuzu kumpelekea haki yoyote katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haijuzu kufanya ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumnyanyua zaidi ya pale alipomweka Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ifrat wala tafrit. Qawluhu wa li'a'immati almuslimin, akthar alulama ala anna almurad bil a'immati alwula walhukam. Wengi katika aimma wanaosherehesha hadithi hii wasema aimmatul muslimin wanaokusudiwa ni viongozi wale wanaowaongoza Waislamu. ومنهم من يرى أن المراد بأئمة المسلمين العلماء. Na wapo katika wanaovyuoni ambao waona maimamu viongozi wa Uislamu ni wanaovyuoni. Wala mani'a min iradati aljami' alhukam walulama, hakuna kizuizi kuwa wanaokusudiwa ni wote viongozi pamoja na ulama. Fakulluhum a'imma wa kulluhum ahlu amrin wa nahyi, wote ni aima, ni viongozi waamrisha na kukataza. Fanushu al-a'imma alladhina hum al-hukam yakunu bita'atihim wad-dukhuli tahta liwa'ihim, kuwa nasihi na kuwatakia nasaha viongozi hupatikana kwa mtu kuwatii wale viongozi, kuingia chini ya bendera yao, waljihadi tahta rayatihim wassalati khalfahum wadu'a lahum wa badhli an-nush lahum, kupigana jihad fi sabilillah chini ya bendera yao, viongozi wakiwatuongoza, kuswali nyuma yao, Kadhalika kuwaombea dua viongozi, sio kuwalani, kuwaombea dua Allah aongoze, na kuwanasihi wale viongozi. Kule kuwanasihi ndio yaingia mwanzo kabisa katika kuwatakia nasaha wale viongozi. Walakin badla an-nasihati lahum تكون بالأسلوب الذي يحقق الهدف ولا يترتب عليه منكر. Lakini kuwa nasihi viongozi iwe ni kwa njia ambayo itafikisha malengo, si kusababisha munkar mkubwa zaidi, kwa sababu viongozi sio maasumin, yahsulu minhum mukhalafat kama yahsulu min ghairihim, wao wakosea kama vile mtu yoyote mwingine anaweza kukosea. Wataqa'u minhum almunkarat kama taqa'u min ghairihim, munkar waweza kupatikana kwa kiongozi kama vile mtu yoyote mwingine aweza kufanya munkar, kukosea. Kwa hivyo nasiha kwa viongozi huwa kwa njia hiyo tuliyoitaja, na wala si katika nasiha kumsifu kiongozi kwa sifa za uongo, wewe kadha, wewe kadha, kwa mtungia na mashairi na wimbo na kadha, na ni uongo mtupu, hayuko hivyo. Ukamsifu na hii sifa ile sifa hii, si katika nasiha. Au mtu mdogo tu hajafikia kile kiwango cha elimu, al-Imam al-Allama Sheikh al-Islam Mufti al-Anam Mufti al-Firaq, ukimwangalia katika saafiqa hayumo kokote, hamna kitu, hamna kitu kabisa. Akanyunyuliwa mashaikh alulama, hamna kitu chochote, ni talib ilm. Lakini tizama baadhi ya watu na ghuluu. Hii si katika nasiha. Nasiha ni kumweka mtu mahala pake. Wewe utabakia kuwa yeye ni talib ilm, baki hapa hapa, waachie wenyewe mambo ya elimu. Sio kuna maulama, watu warejea kwa maulama. Lakini hii ghuluu hii alafu baadaye ndio inaoleta matatizo na fitan katika mujtamaa. Allahu musta'an. Na kuna baadhi yetu anapopulizwa namna hii, pulizwa akapulizwa, basi na yeye yuona kweli, yeye aona kweli yeye ni allama, ni kweli yeye ni Sheikhul Islam, aona kweli yeye ni alim. Jitizame nafsi yako vizuri, utajijua kadri ya nafsi yako, wala usidanganywe na mtu yoyote. Usione jipu ukafikiri mtu amenona, njipu tu lile, ah, yule mfura matavu yule, kumbe ana majipu, hamna chochote pale ndani, maumivu matupu. Sasa wewe ndio wajijua mwenyewe yale maumivu unayosikia, mwambie hii sikunona bwana, mimi nina majipu tu, hamna kitu. Wallahu musta'an. Qawluhu wa 'ammatihim, ay 'ammatul muslimin, wal muradu bihim man siwa man dhukira, wanaokusudiwa hapa ni wengine waliobakia ambao si wale waliotajwa. Fahaulai tabdhulu lahum an-nasiha, wa nasiha na kuelekeza, yubayinu lahum ma yahtajuna min ahkam fi al-ibadat wal muamalat, wabainishie kile wanachokihitajia katika ahkam, katika ibada, muamalat. Fahadha min nasihatihi. ويحب لهم الناصح ما يحب لنفسه, yule anayetoa nasaha awe atawapendelea kile anachojipendelea nafsi yake. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea nafsi yake katika khairi. Hii ni kwa kifupi maelezo juu ya hadith ya Tamim ad-Dari, ad-dinu an-nasiha. Naktafi bihadha al-qadr, Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.